Welcome back to my channel. I know you missed me, I missed you too, girl. Last week I did post a video. Time went away from me. Just time, just like that. Yeah. Plus it was a week after my birthday. I was going. Once you turn to that age, something just happens to you inside and you can't take it anymore. So I was like, you know what? I'm going to take a break. I'm going to take a breather and really understand what this age means for me. Yeah. Of course, there was crying. You know I like to cry. Of course, there was crying involved. But in the end, we happy that we turned a year older. I'm not dead yet. Yeah. Yeah. So there's a lot to be grateful for. So today's story is going to have like a trigger warning because I feel it's important. A trigger warning is domestic violence. So if you can't listen to that, just take a breather and go outside. I'm not going to make it like graphic nini nini, but I know like sometimes when you listen to a story that has like some sort of thing that affects you, you can't go on. So I'm going to give out that warning right now. And because I know I'll find a way to make fun of it. It's not on purpose. It's just something that I do. That's how I cope. Okay? So, yeah. What else was I going to say? Oh, yeah. I'm also giving a trigger warning because me, personally, when we were in school, one day we were watching this, it was a play. The actor superb, the writer superb, the producer, they were doing their best. Okay, us were in the audience. The whole night we were hooligans, rascals. Everything that we saw and was funny, we would make sure to make commentary. Now, I know that some people don't like when people do that, and I'm sorry, I'm going to apologize for that, but I found it funny at the time. So we are laughing, we're kiki. Tell me why the story got to a point where it had like implications. It didn't, like, nobody hit each other, but you could hear like the sounds they were making. It highlighted a domestic violence situation. Wacha tuanze kulia. Hapa. Crying, screaming. Me, not everybody in the room, but me and some chick who was seated in front of me, we were like acquaintances. We cried. Situlilia, situlilia. Then that's when I realized, enyewe no wonder watu hupeana trigger warning, haikuangi jokes. Haikuangi jokes. So that's why I'm giving one right now. Okay, so let's get into this story. I don't want it to be long. That's why I'm not doing any makeup. And plus I need my skin to breathe for a moment because I started breaking out, and that's enough to send, that's enough to be a 13 prison. But anyway, yeah. So as again, I will not mention real names. I will not mention even the real location because madness one kill me. Niseme penye iko alafu waanze kuconnect wanikujie. Ooh, never. So I'm not going to say the real location, nini, nini, but I'm going to imply. So if that makes sense. Okay. Hi, hello, let's get into it. Yeah. So as you know, I do everything that I have ever done for the plot. We just used to live for the plot. Everything I do is for the plot. So I'm saying this because I want you to know that I was very unserious back then. Right now I'm serious. Right now, like something dumb happens in my life, I'm like, that was dumb. That ngojeni ni heal nitawaambia. That was dumb, but hey. So before I used to do dumb shit just for the fun of it, and then I'd continue with the day, and I don't see anything was wrong with it. Na kumbe inakula on my emotional strength. Okay, my emotional intelligence, what was that? Nunge sikuwa nayo. Anyway, so we are in, where do I place this story? Where do I place this story? Okay, me and my significant other. Okay, my lover, my boyfriend. We were gallivanting. Okay, we've been gallivanting for a while. He's okay, he's cool, he's cute. Was he cute? He's okay, he's cool. Okay, he's kind of cute. Wait, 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 let me land, let me land. What I define as cute in a man is very different to what other people define as cute to a man. You see, like how some people will be a light-skinned brother with like CG who looks like this. Me, the level of cute that I want to see in a man is a little bit of ugly. I want you to be kidogo ugly, just a smidgen of ugly. Like a man needs to be kidogo sura mbaya ndio akae vizuri. Muna get? Hamu get? You see, like the jaw. Superman, like he's built like a box, but then his eyes are pretty. That's what does it for me, babes. So he's cool, he's cute, he's sweet, he's okay, he's all right. The relationship is going on, it's all right, it's funny, it's funny. We have not actually like spent time together, but now we have started spending time together, and it's also one of the stories I've told here. So it's one of them. Okay, so yeah, vumbi kama kawaida. So wait, I'm losing my train of thought and I want to go and collect it. So yeah, He used to be in uni at the same time as me, but I think he was a year, actually, he was several years before me. As in, he was almost finishing, and me, I was just dilly-dallying in my first year. Yeah. So, me personally, I didn't have like, let's see, I wasn't as serious as I needed to be in school. And neither was he, considering it was a fourth year. But here inanihusu aje? Hainihusu. Si mimi nalipa school fees. Hainihusu. So we are there, we are gallivanting, nini, nini. I start to notice that this man, for some reason, he always gets into fights with random people. And in my head, I thought, hey, Chalengo si, Chalengo na jana kwanga, he's my man, my man, my man, my man. He's a fighter, okay? You can't say anything about me because he'll fight you. You can't talk to him because he'll fight you. My man, my man, my man, my man, my man is a fighter. He's a strong one. Ugh. Endelea. Chali yako anaenda na pick fights na watu kwa barabara. Mtu amkanyage hivi vita. Mtu amuongeleshe fani kwa club vita. Eh? Yeye na Tyson hapa. Hawezi shindana. And I'm going to make it, it's going to be my story plus generalizations. Because I've seen it happening to many people at Nini, and we all can see the signs, my sister. It's only you that cannot see it. Okay? Okay. So he used to like pick fights with like people. I'd be like, and he'd come back and be like, oh, this man disrespected me, ama this friend of mine disrespected me. And I'm going to give you a story about one of those times where his friend, quote unquote, disrespected him. Okay? So him, he used to hang with like a couple of friends who I didn't like. Made it like his friends for the fact that they used to actually, quote unquote, use him, because they would come and eat his food. Actually, my food. Juu ni mimi ndio nimeng'ang'ana kupelekana kwa supermarket. Mungekuwa mnakuja kwa hii nyumba mwanaume akiwa peke yake, mungekula biscuits na maji. Hata maji ya kwanga nayo. So they'd come and eat at his place. They would drink at his place. And then they would leave him when they want to go somewhere, like they have been invited and they need to go and like go and whatever men do, man, or they want to do an activity together. They wouldn't carry him. Yeye alikuwa anaachwa because he's not needed at that time. Juu it's already been given out by somebody else. And they were seasonal friends. Like when he was broke, they weren't there. You get? And when he had it, all of a sudden, just like fairies, they would just pop up. Okay? So that was my problem with them. But marafiki ni wako. Ni wangu. Mimi ni mama yako. No. Though nilikuwa nakaa mama yake. I should have also been a red flag, man. Anyway, yeah. Hii story imeanza ku deviate. Imeanza ku deviate. Wacha nirudishe. Gari imeanza kwenda huku, wacha nirudishe hapa. So yeah, the dude, his friends, I'm telling you a situation of when him and his friends used to fight. One day they decide, oh, let's go somewhere. Mimi nimeachwa wapi? Mimi nimeachwa kwa nyumba. Chalengo ameenda na boyfriends wake. Wameenda sijui penye walikuwa wanaenda. Hawakuniita mimi, na pia hata mimi sikuwa nataka kuitwa. Mbogi ya mtu saba. Mimi ndio msichana peke yangu hapo and I'm bigger than all of them. Sina kama mama yao. Na kama mimi ndio facilitator of the group trip. No, no, it can't happen like that. So mimi chali yangu alienda na machali beshte yake na wakaenda. After like alisema tuseme alitoka 7 akasema nitarudi in 3 hours. Okay? So hapo ni kitu 10, 10 11 hapo ndio nilikuwa na expect. 7 8 9 10 11 12. Ay. Sasa mimi nitakungoja. Niko tu nimejishikilia hivi kwa kitanda tu niko. Ngoja bwanangu arudi. Oh, nililala. Nililala nikafunga mlango juu nikifungua open, nikiacha open, wanaweza kuja waniibie. Hawezi niiba mimi but watakuja waniibie. Nikafunga mlango nikasema, you know what, when he comes back atagonga mlango. Sasa nikiwa nimelala nasikia kitu kwa masikio, kitu inaniamsha, kitu noisy. Yes, nalalanga na laptop ikicheza, but I can realize, najua the difference between kelele ya movie na kelele ya real life. Nasikia huko nje, nasikia we kwenda huko. Nikajua ah, my time has come. Juu kama kuna kitu napenda ni udaku. Kibahati mbaya hata kitu ifanyike huko kwa estate, hapa kwa my bedroom is next to the road. Nisikie mtu akisema kwenda huko, hata nikiwa nimelala hivi tu. Hivi. Kwenda. Naamka. I'm reporting for duty. Masikio tu iko hapa. Hata sijui nani anapigana. Mimi nataka tu kusikia nicheke niende nilale. Now is that a trait that we should? Mm-mm. But gossiping is the one that is a sin. Mi kusikiza si makosa. Kusikiza kitu ikikuangukia kwa masikio ukatae kusikia aje aje aje. I have functioning ears, so I use them. So nasikia wewe kwenda huko. Nikaamuka hivi. Nikafungua mlango ya balcony. Hata sijui nguvu ilitoka wapi. Unaona vile mtu akiamka unangojanga kwanza damu ipande kwa mwili. Sikuwa na time. Mbio nimeamka nimefungua mlango ya balcony. Nimesimama kwa balcony because his apartment ilikuwa as in nyuma hakuna kitu. Ilikuwa ya mwisho. So huku mbele ndio sasa drama inafanyika. Sasa nimefungua mlango ya balcony nachungulia nini ina happen. Kuchungulia naona wanaume wawili wako juu ya, kulikuwa na kokoto ilikuwa imemountiwa. You see like the kokoto they leave outside the construction. You get me? You not get me? Well, relax, enda research.
Kokoto imeachwa nje ya nini ya new construction site. So kuna wanaume wawili wako hapo juu, nikasema ayo. Kwa nini tume interrupt? Matai nini? Angalia hivi na squint sioni. Ikabidi udaku imenitoa kwa kitanda bila specs, nikarudia specs nikavaa. Sasa niko hapa najaribu kuona ku make out who the two characters are for today's udaku. Kuchungulia hivi naona kijana mmoja mdogo ako na tutwist tudogo. Okay? Ndio je specs zangu ni HD. Eh. Huyo mwingine naona nasema usi chali yangu. Eh, chali yangu. Niki chali yangu. Juu nimejaje ni chali yangu.
Uh-uh, uh-uh. When I see my shit, I'm gonna dig it myself. Come on. I know my stuff when I see one.
Basi hata ngozi yako unaweza jua kwa line. So, huyo ni chali yangu. Kwa giza nilijua ni chali yangu. Nashangaa ni nini? Nikijaribu kusikiza conversation kwa nini wanapigana nasikia tu unaona vile walevi wakigombanishana hausikiangi ni nini ina happen. Hapo kwenda huko nini nini nini. Sasa wakigombana huko mimi msichana understanding, mimi msichana pick me ulidhani nilisema babe ni nini? Sai with the age and the experience that I have gathered, ningeona hiyo nonsense ningerudi kwa kitanda na nidoze. Hii inanihusu aje? We, hainihusu. Hainihusu, siko hapo. Msiniite. But mimi at that time sikuwa najua hivyo. So I asked, babe, what's going on? Haniongeleshi. Namwambia babe, sasa I'm calling him by his name. Sisemi babe, but calling him by his name. Namwambia babe, si ukuje upstairs, come upstairs, what's wrong? Hapo chali yangu anarudi anapeana mablues. Wacha nikwambie, hao wanaume noodle arm. Hao wanaume mikono zinakaa size ya Indomie. Wanga na kanguvu. Akaangusha beshte yake hapo kwa kokoto, akamwacha hapo akapanda upstairs. Nasikia huyo vile amegonga, huyo ameanza kuongea ni kama kuna meno alikuwa ameangusha juu ameshaanza kubabu like. Chali yangu akaingia. Uzuri wa apartment zao ni lazima uingie na key. Huwezi ingia tu hivyo hivyo. So akaingiza nini key kwa mlango, akapanda. Anamfungulia mlango like the good stepford wife I am. Nikamfungulia mlango, namuuliza what's going on, ananiambia hakuna. Kusema hakuna? Hakuna amani, unajua hao machali wananitafuta. Wananitafuta tu. Akasema oh, sawa basi. Nikaingia, nikamwambia aende akaoge, nikamwangalia kama ameumia, akiwa bado amekasirika. Akaniongelesha vile anajisikia, but akaingia akalala. Sasa hapa ningeona ni red flag. Kwa nini huyu mtu mmoja kila siku anapigana na watu kwa estate? Yeye peke yake ndiye anapigana na mabishi yake kila saa, kila saa, kila saa ni hapa. They're just exchanging blows kila siku. Ai, hapana. But kwani nilikuwa najua, si niliachana na hiyo story. Baadaye nilifind out walikuwa wanapigana kuhusu dem na huyo dem ilikuwa mimi.
Hey! Because hey!
Muniombe guys, nimekapitia yenyewe, nimekapitia. But that's none of my business. Sikuwahi address it, sikuwahi muuliza, hata sikuwahi figure out ni msichana mgani. Mimi nilisikia tu fununu. Again, udaku masikio. So that was just an incident of how he used to fight of your obvious. Ndio. Now as we are cohabiting. Haiko actually cohabiting, just kwa nimemove na vitu zangu, but it was quote unquote cohabiting. Tu behaviors twingine tulikuwa tufani. Unakaa tu na mtu hivi, anaenda analewa peke yake, hapo anaenda na mimi juu. Mimi nilikuwa nakataa. Utanibeba? Mimi naweza alikuwa anaenda analewa peke yake, mimi naacha kwa nyumba nikiwatch series. Kwa na watch Friends reruns. Naenda namaliza season 1, naenda hadi 10, narudi nyuma. That's what I like to do. That's how I keep my attention to. Otherwise nitaboeka. So mimi nilikuwa natoka kwa nyumba na watch, anaenda anarudi. Siku moja akiwa ameenda amerudi, amerudi amejam. Nashangaa. Kwani nini imefanyika leo? Haniongeleshi. Nikasema oh, okay, sawa. Nikarudi nikalala. Nikilala mtu bado anaongea. Niko oh, ni nini? Juu kama kuna kitu napenda ni usingizi na huyu anaongea. Mimi najaribu kulala anaongea. Ikabidi nimemwambia ni nini sasa? Sasa tumpe jina. Ketchup. Namwambia ni nini sasa Ketchup? Ananiambia oh, you don't really love me. Niko kwani umeanza kumgrindia family plan kwa chakula?
Si museme kitaumana. Eh? Fanye ubiuba. Bas.
Anyway, akaanza kusema ati you don't love me nini, niko like ni nini sasa Ketchup? Mimi nimesema hivyo saa ngapi? Ananiambia, anani accuse tu. Anani accuse. Yaani wewe accuse vitu mpaka unakaa chini peke yako ki mwanamke unasema ai. Ai. Sasa udaku imeanza kulikuwa kazi yangu imekuwa yako. But that was a sexist joke. But anyway, like, ai. And then as in he would complain the whole time about oh nini nini, you don't love me, oh who is this? Niko who is who? Namwambia analeta hata majina. Unaona vile ni makosa kuambia wanaume vitu juu watu wabaya. Unaona vile unaweza katiwa na mtu kwa barabara, ukuje uambie chali yako because in your innocence Wewe umekuja kumwambia udaku. So kama vile nawaambia nyinyi story hapa, sivyo ndio napelekanga kwa mtu mwenye niko naye, niko like significant other. So to assume nilikuwa natembea kwa barabara, mtu akanisimamisha akanipea Kiswahili, ananikatia na ni beshte yake. Si nitatoka huko mbio hivi. Mnajua shule nilikuwa mdaku na naona asikuwa anapenda shule. Hivi nakuja namwambia, "Hey, unajua nani aliniambia hivi na hivi?" Yeye anaichukua anasema anaichukua ananyamazia. Hii siku sasa ile zake zimemshow, oh, mimi na beshte yake kumbe tunakuanga na meetings usiku. Nashangaa kwa saa ngapi? Labda mimi ni mchawi na mkanga katikati ya usiku nageuka moth na fly nje ya kioo naenda na meet beshte yake alafu narudi asubuhi. Juu ana mambo ya wanaume ni ngumu. So nishaanza kuaccusiwa. Oh, sijui wewe na nani. Niko mimi na yeye saa ngapi? Alafu ujue kama kuna kitu napenda kufanya ni kukosana na wanaume. Hiyo ni bamba. You can't tell me that at 3 a.m. in the morning tuna discuss kama beshte yako jacket ananipenda na kama mimi napenda jacket 3 a.m. in the morning. Sawa. Anyway, ananiongelesha, ananiongelesha, ikafika mahali nikamwambia, wewe hizo ni vitu zako zinakuongelesha. Ukijisikia kuniongelesha tena ungoje mpaka asubuhi uniongeleshe. Si mimi nimesema my last word, nimeenda kujifunika hivi. Wacha aanze kusasa, ameanza kuongea, sasa anaongea mavi. Anaongea pupu. Ikabidi nime sit up. Nikamwambia nini mbaya na wewe Ketchup? Nini imekuletea hizi biashara zote? Nikawa naongea naongea hapo napeana my speech pale ki MLK. Yeah. Nilitupiwa shot glass. Nikafanya shu. Niliona ikikuja. Uzuri ni niliona, nilikuwa nimeshatoa specs but niliona ikikuja, niliona ikikuja ikagonga ukuta. Nikasema, ni mimi umetupia shot glass? Akanyamaza. Nikasema, you know what? Nikiendelea na hii conversation nitajam. So nikaingia kwa kitanda nikalala. Na nikadoza nikaachana na hiyo story. Asubuhi saa ile amesober up. Nikaenda kwa bafu, nikaoga vizuri, nikavaa nguo, nikaenda home. Nikawa kwa barabara kabla hata nifike home. Juu unajua again it's a journey. Okay? Mimi ni long distance traveler. Nomad actually. So kwa njia ya kwenda home ananipigia simu. Ananipigia simu. Nachukua simu niko like, yeah. Ananiambia, oh, Kweri, I'm so sorry. Kweri, I didn't mean it, nini nini. Namwambia wachana na mimi. Ati, ah, Kweri, please just come back. Namwambia sirudi. Niko katikati ya barabara. Alafu ujue mimi the type ukinipigia simu nikiwa kwa matatu, nadhani nita whisper.
Mi uchoma.
Sijui nitasema vile kwanza nitakuweka loudspeaker ukiendelea kuwa mwenda wazimu. So na ananiambia Kweri, I'm so sorry. Namwambia, you know what? Wacha na mimi, wacha niende tu home. Sina nguvu yako. Wacha tu niende home. Na nikaenda home, nikanyamazia story nikadoza. Sasa mtu normal, mtu normal, okay? Angeona the initial problems. Angeona ameshatupiwa shot glass akasema huko nikirudi mimi ni mwendawazimu. But hapo I was lacking somewhere in the mental capacity. So after kubembelezwa kubembelezwa hapa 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 na pale, ka chocolate pale, ka nini pale, nikujie nini, ka M-Pesa pale, nikasamehea, nikasamehea. Juu hata yako amefanya, kwani ilinigonga? Haikunigonga, nikasamehea na nikarudi kwa nyumba. Ah, nikarudi kwake. So nikarudi kumuona kwake. You get, you get, you get. Sasa nimerudi kumwangalia, nimerudi kwa quote unquote girlfriend. Hakuwahi niuliza, mimi niliassume. Let's cry for that one. But yeye nikarudi kunini kukaa huko. Tukiwa tunakaa huko, siku moja akaanza, okay, I usually have nails. Sasa ndio nimezitoa juu nimekuwa anti kwa hii nyumba. Kila siku osha hii, panguza huku, osha. Plus there have been several instances nimejigwara na nikagwara mtoto, so I minimize the amount of times I put them on because I do them on myself. Kwa mtu understanding inakupeanga skills, skills. Niko nazo nywele natengeneza, makucha natengeneza, makeup natengeneza kidogo. Nikijua kuwax. Huku ni boutique. Okay? Huku ni boutique. So I used to have nails and I didn't used to wear them long. See that long. But tuseme mahali kama hapo. Unaona? Mahali kama hapo. Hapo. Hapo si refu. So a nice stiletto. Not even a stiletto, coffin nails. Wanaume, coffin nails nitawekea exhibit hapa. So I used to have coffin nails. Tufupi kwanza zilikuwa stick on hizo time. I never used to do like easy advanced levels. Sikuwa nafanya advanced man. Nikianza kueleza hapa tutapoteza wengi. Najua si wanawake pekee wananisikiza. But the point ni tulikuwa tunaenda advanced. Tulikuwa naeka beginner friendly stick-ons. Stick-ons ni zile unanunua kwa packet unaweka. Kazi yako ni kukata na kufile ama kuacha hivyo vile iko. Sawa? Sawa. Sasa nikiwa nazo nilikuwa na si nina operate normally, hakuna kitu inanishinda kufanya. Mimi bado nikiwa pale understanding kazi yangu ni kupanguza mpaka ceiling. Panguza floor. Okay, si kila siku but most of the times juu surely as a man, mbona carpet yako ni carpet ya nguo?
Watu wanaishi na wadudu katika nyumba, watu wanakula juu ya wadudu.
So hizo nilikuwa naokota. Kuna siku moja ameanguka kwa mtaro nikaokota nguo zake nikafua. Nijikute tena, nijikute tena, haki nitajitusi.
Anyway, yeah. So they never used to hinder anything that I used to do. Siku moja out of nowhere akaniambia, "Baby, sipendi hizo makucha zako." Nikamwambia, "Eh, kwa nini?" Akasema, "Ah, I just don't like them." Nikamwambia, "Eh." Akaniambia, "Eh, hata usiwahi zivaa." Akasema, "Eh." Akasema, "Eh." Nikasema, "Kuna kitu ingine uko na explanation nisifanye?" Akasema, "Ah, hapana, ni hiyo tu. Also hata sipendi hizo my lashes."
Hizi zinaitwa kope, fagia uwanja.
Zinaitwa kope?
Fagia uwanja.
Anataka kunitoa. Nikamwambia, "Eh, eh." Na sasa hata kama mimi nakuanga ng'ombe, kama kuna kitu huwezi ni convince nifanye, niache kuvaa makeup. Ni wewe ulinunua? Ni babangu alinunua. Yeah, I have a father. Do you? Sorry. Nikasema, "Wow, hizo nitakuwa ninavaa either way." Hata babangu akininunulia bado ananiangalianga hivi. Yeye hakea, si enda amenunua. Sasa yeye anajua ni vitu wasichana wanapakanga. Unataka kampuni ianguke vile muliangusha kampuni ya Kamisi? Ai, hapana. So nikasikia hizo stories zote, nikamwambia yeye ni poa, lakini mimi sitatoa. Sawa. Siku moja nikiwa kwa simu yake na scroll. Baba, baba, mimi mtoto wako nimeteseka sana hii dunia man. Usinichukue haraka, lakini pia wacha kutuma hawa watu kunisumbua. Anyway, siku moja nikiscroll kwa simu, juu I could scroll kwa simu. Endeleeni kuweka fingerprint unlock. Hiyo ni kitu nimemaster. Siku hizi hadi face unlock niko nayo. Na though I'm not dating anymore. Hiyo nimeachia nyinyi watu, God's strongest soldiers.
So you want to tell me now that you don't have a boyfriend?
I don't have a boyfriend.
You are a big liar. All right. Okay. Now remove your cloth.
Yeah. So nikachukua simu yake nikafungua. Sijui alikuwa wapi. Alikuwa ameenda wapi? I think alikuwa ameenda kubuy food na cash akaacha simu. Nikafungua naona ameambia dem fulani, "Oh, I love your nails," nini nini, and the chick had ni alikuwa amemtumia picha chali yangu alikuwa amelipia. Kuja karibu. Chali yangu hata niwakaribia. Chali yangu siku ngapi ago, hata iko imepita wiki, alikuwa ameniambia mimi personally, "Hizo makucha zako ni refu sana, sizipendi." Kumbe hapa kwa simu ako hapa, msichana amemwambia, "Can you pay for my nails?" Yeye, "Of course I can, of course I can, of course I can." Amelipia msichana makucha aende akatengeneza. So msichana amemtumia picha ya chenye ametengenezwa. Okay? Zilikuwa kwanza za red, siwezi sahau. Zilikuwa za red, refu kuliko zenye mimi huweka. Amemwambia, "Oh, they look sexy," nini nini. Wakadiscuss vitu zingine zenye msichana anataka mwanaume amtumie. Nikasema sawa, nikafunga simu nikaweka kando. Na sasa hivi unasikia volume yangu imeshuka, ni juu najaribu ku maintain heartbeat. Juu nisikasirike, nisikasirike, nisikasirike. Najaribu kuweka heartbeat like ikuwe resting, resting. So nimeona hiyo message nikasema, nikafunga, nikaweka hapo kando na nikasema sitakwambia leo. Hii itakuwa future evidence. In case utake kuniambia nimefanya kitu mimi, niko na evidence. Na kucounter, unanitupia nina kucounter. Sasa, was that a healthy way to deal with that? Don't do it. Don't do it. Don't do it. So, siku moja akiwa ametoka zile kugallivant with his boyfriends, oh, mabeshte wake, okay? Ametoka kugallivant huko, amerudi. Tena ame nini? Amelewa. Chaka. Amelewa. Haoni. And he used to be really bad at the nini, controlling his alcohol, and considering he was on other meds, zilikuwa zinaenda zinagongana, hashikiki tena.
Wewe, mambo ya pombe upunguze ama uwache.
So he'd come back na nyumba ni yake, nyumba ni yangu, si yangu. Keep that in note. Akarudi. Akiwa amerudi, tumeanza kukosana. Niulize tulikuwa tunakosania nini? Mimi sijui. Mimi sijui boyfriend zake alikuwa amemfanyia nini huko akakuja kunikosanisha na mimi. Akakuja kupigana. Tunaargue sasa na mdomo. Tukiargue, tukiargue, akasema kitu kuhusu vile he said something about my family. Nikasema, "Mungu, kutoka hapa wewe chukua mguu. Take the wheel because hapa tuna swerve, tuna swerve." Akasema something about my family. Hakusema, he said something about like education based. Nikasema, "Eh." Nikamwambia kumamako. Hivyo tu ndio nilisema.
Sio mmenielewa?
Lazima wakuelewe huu mwaka.
Sio mmenifahamu? Nini?
Yes, najua hiyo ni watu si baya, but unaweza kubali watu wako watusiwe ukiwa hapo. You are their soldier at that moment in time. So nikasema kumamako. Wacha inuke. Wacha acha chemke. Akaanza kuongea sasa, anaongea. Before alikuwa anaongea pupu, sasa yeye ni exhauster. Ana shu, maneno. Mimi nazitupiwa tu. Akiendelea kuongea nini nini.
Sijui akisema, sijui kuna kitu alisema funny, nikasema, "You know what, wachana naye." Nikaamka niende washroom. Sikuwa naenda towards his direction. Tuseme amesimama hapa, okay? Mimi niko kwa kitanda hapa, so amesimama pale, you get it? Nikainuka nikigo towards the washroom, akaona ni kama nimeamka kumchallenge, akakuja akasimama na mimi hapa, nose to nose hapa, tumeshikana kidogo, tushikane mapua hapa. Ananiambia, "Oh, sijui who are you?" Namwambia, "Move back." So nikamsukuma, nilikuwa so nikamsukuma a move back, okay? Kamwambia, "Ish, songa, nataka kwenda washroom, ni nini?" Na the tone I'm using right now ni the tone I was using then. Sikuwa nimeanza kushout. Namwambia, "Move back, sitaki kung'ang'ana na wewe." Akaenda kunislap, nikahata. Na sasa hapo ndio kukainuka, hapo ndio kukainuka juu wewe
When I'm through with you, oh, when I'm through with you, oh my God, you will see.
Nama nama nama, umejaribu kunifanya, umejaribu kunipiga mimi, haujui. Nikaanza sasa kuinukiwa na pressure. Volume ikatoka hapa ikafika dangerous levels huku. Sasa nimeanza kumuuliza, "Ni mimi ulikuwa unajaribu kupiga? Get up. Ni mimi ulikuwa unajaribu kupiga?" Akaniambia, "Sijajaribu kupiga." Nikamwambia, "So mimi na hallucinate. Na hallucinate. Wewe unataka kuniambia ile hewa imenipita saa hizi, ile umejaribu kunigonga ilikuwa nini?" "Hapana, sikuwa naenda kukugonga. I was just holding your face." Niko ati no, I was just trying to need to touch your face. Niko, "Excuse me?" Akaniambia, "I never tried to hit you." Sasa ananigaslight nikiwa nimesimama mbele yake. Mtu anakudanganya kitu umeona. Okay? Kitu umeona. Kitu umefeel. Ajaribu kuambia si hiyo chenye umeona, si chenye umefeel. Sasa nikiwaambia that nilikasirika at that moment in time, utaona nitakuwa nime exaggerate. Naweza kuwa nime exaggerate. Aliniambia leo sikuwa najaribu kupiga. Volume. Kwambia, "Wacha nikueleze kitu. Jaribu, haki ya Mungu, leo niguze uone." Na sasa I don't know where that one came from. It's not me, it's the spirit that took over. Somewhere my ancestors. Unajua mimi ni Mkurino. Side moja ya familia. Hao mademu wanakuanga wakali. Mmoja wao alitake over. Akasema, "Dada, oka, kuja ukae hapa, ndio hii kiti. Wacha niendelee na huyu." Na kwa nilimwambia, "Niguze tena, haki, I swear. Niguze utajua wewe leo wewe si mwanaume, wanaume ni wawili. Niguze uone." Sisi tunabishana bishana na ananiambia, "Sitakuguza, sitakuguza." I think in his eyes aliona hapa juu tuko eye level. Si ati yeye ni mrefu kuniliko ama he's bigger. Nimekwambia ni mtu mwenye ako na mikono kama noodle. Okay? So hapa nikasema, "Okay, yes, utakuwa umenipiga 1 2, lakini the damage nitakufanyia wewe ni more." So sasa hapa ananiambia, tuko hapo tumeanza kubishana sasa kubishana. Namwambia, "Kwa nini ulikuwa unajaribu kunigonga? Juu nimekwambia uachane na mimi. Kuna kitu nimekwambia Ketchup yenye ilikuwa wrong? Kuna kitu yenye nimekwambia Ketchup yenye wewe hujaniambia?" Nikaanza kumwambia, "Si wewe tu ndio hapa sasa." Ndio nikakwambia, unaona ile siku yenye nilipata ile message ya makucha na nikanyamazia. Leo ndio nilikumbuka. Leo ndio nilikumbuka. Nikamwambia, "Kazi yako ni kwenda kuambia mademu. Oh, alafu ukuje mimi uniambie mimi nisieke. Unakuanga mwenda wazimu shwali wewe." Eh? Unajua saa hii siwezi peleka volume penye ilikuwa. Juu nitavunja sound barriers na kuna mtu kwa comments, mtu mjinga atasema, "Oh, you're still angry." Inaitwa dramatics. Calm down. Learn a sport or something. So ananiambia, ako hapo akisema, "Oh, kweli sijui wewe ndio umesema." Nikamwambia kwenda nitarudia, na nikarudia. Juu again napenda kukosana na wanaume, ni baba. Si kila saa when they are wrong. When they are wrong, si kila saa. Nataka usikize hiyo part. So akaanza kusema sijui nini nini. Sai hatuoni, tuna bounce off each other, tuko tuna scream. Huyu anasema, mimi nasema, huyu anasema, mimi nasema. Imeanza kuwa disrespectful in this mini building. Joto imeanza kupanda. Sai hata ningekuwa nini calm and level headed, ningesema, "You know what? Let's calm down. Tulale, sina time yako." Kwani nilikuwa calm and level headed? Nilikuwa nimeanza sasa kujamilia kukasirika kabisa kabisa. Hiki nako kikachukua chupa ya soda, kanigonga nayo kwa mkono.
How? Finished. No, no, it cannot be me. It cannot be me. Hey!
Hiyo ni kama kumwaga gasoline ndani ya moto. Sasa nimekuwa mwendawazimu, niko kitchen. Niko kitchen natafuta nini? Hata mimi sijui, niko kitchen tu, niko kitchen. Na chenye nilikuwa natafuta nilipata. So, lakini sikuitumia, nilirudisha. Juu hata mimi sense ilianza kurudi. Unajua ndio mlevi, mimi niko sober. But sasa tukipigana pigana sasa kwa mlango, sasa wanauliza ni nini mbaya, ni nini mbaya, watu wameanza kuingia. Sasa nimeanza kulia. Juu sasa mimi unajua hamuelewangi hasira ni kitu gani. Umekasirika ukasikia kulia. Juu oh, na imagine vile nitakaa kwa hizo nini nguo za Lang'ata Women's nakasirika even nimeona nasikia kulia. Juu nikitaka hey! Nikitaka tu nikushike tu mahali pamoja tu vizuri. Siwezi, siwezi, lakini nataka, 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 nataka sana. So ilibidi neighbors wakakuja waka calm down the situation. Alafu mwanaume, unajua watu wamekuja, wanaume wenzake wamekuja kwa mlango, anamuuliza ni nini mbaya. Wewe unadhani nini alikuwa ameanza kufanya? Ameanza kufanya nini?
Juu saa ile mademu alikuja kuuliza nini mbaya, alikuwa ameanza ku calm down. Akaona wanaume wenzake, nadhani alifanya nini? Akaanza kusema, "Huyu dem simtaki nini nini." Kidogo kidogo nikageuka malaya. Hakuna. Akanitusi. Anaambia wao, achana na yeye, achana na yeye, wacha atoke nje, acha atoke nje, simtaki tena. Hata sasa ni yeye anataka kukaa hapa, wacha atoke, atoke. Nimeanza kufukuzwa.
Can I know my offense? Can I know my offense?
Nikapewa bag yangu, nikaambiwa get out. Na mimi namwambia sitoki kwa nyumba. Nitoke kwa nyumba usiku 3 am. Nakumbuka ni 3. Bado tuko 3. Tuko 3 tunaelekea 4. Namwambia sitoki. Juu nikienda kwa barabara niibiwe nitafanyika nini? Niambie kitu. And right now I'm being vulnerable. Juu chenye alinifanyia, yeye ilinifanya chuki jawai. Chuki iliniswallow. Nikanichew kama card. Sasa chuki iko sasa in the veins. Chuki sasa ina chuki ina wow. Wow. Sasa atukiwa tu hapa anaongelesha watu sijui nini, wanamwambia huwezi mfukuza ni usiku sana nini nini. So let me give you a demonstration. So hii ndio pesa. Akakunja. Tuseme hii ni noti. Okay, tuseme ni kama 6 so. I think iko kitu 6 so. Ah, 3 so. Yeah, yeah, pesa mingi. Tuseme ni 3 so. Akaitoa kwa mfuko. Akaikunja. Akaingiza hapa. As in, alinivuta nguo mbele ya watu hivi, akaitupa. Akanifukuza, akaniambia get out. Nikamwambia, get out, ni mimi umeingiza pesa kwa cleavage kama dancing girl, an exotic girl. Ni mimi umewekea bia, pesa chafu, bia, haha, like an exotic girl. Na ukanifukuza kwako. Nikamwambia ni sawa. Nikasema mimi siendi kwa barabara peke yangu niibiwe. Akasema sawa, nitakupeleka. Si tukatoka naye, so tuko kwa stairs tumenyamaziana. Na sijui kwa nini nikubali anipeleke, angeamua kunisukuma kwa hizo stairs ni dedi ningedu. Again, doing things for the plot is really stupid for me personally. So tukashuka stairs tukafika kwa barabara. Kwa barabara sijui nini nikamwambia sioni magari, utaniacha kwa stage. Akasema ni sawa. Akaniambia hebu apologize alafu nikurudishe kwa nyumba. Oh. Hii story tumeanza wapi? Alienda akakunywa akakasirikia huko, akakuja na makasiriko huko. Ameanza kuniaccuse vitu zenye kachit katai, vitu hazikuwa. Okay? Ameanza kuniaccuse vitu sijafanya. Yeye mwenyewe ndio amenilenga. Okay? Alinigonga na chupa. Okay, haikuwa as painful but bado alinilenga naye. Okay? Na akajaribu kunipiga kofi. Amenishautia, ametusi familia yangu hadi ancestors. Na sasa mimi ndio niseme sorry. Hiyo siku sijawahi meza pride yangu na fujo hivyo. Juu nilijua hapa penye stage yake iko, hapo ni maisha yangu ingepotea. Hiyo saa asubuhi hakukuwa na watu kwa barabara except msee wa nduthi. Na huyo wa nduthi alikuwa na kaa yako mboka different sana. Yako biashara kama yeye, ako biashara nyingine very different. Juu alikuwa amelalia. Unaona vile watu wa nduthi hulalia bike yao hivi. In all black. Kwa sababu huyo ataniua huyu. So nikasema you know what? Niacha nimeze pride. Nikameza my pride, nikaturn to him nikamwambia basi I'm sorry. Akasema you have said what? Nikamwambia I'm sorry. Akasema sawa. Tukarudi kwa nyumba, nikarudi kwa kitanda na nikalala. Hiyo siku yote nililala nikilia. Juu nikaona yenyewe niko in such a na do nini hapa? In my father's house. Naweza ishi very comfortably. Lakini niko wapi? Kwa bed sitter. Niko hapa ninafanywa. I'm now a battered woman. Na sina hata na siko kwa ndoa. Si ndoa. Si kitu yenye naweza sema hapa nikitoka nikiamua ku divorce nichukue half naweza enda na half. Siko kwa ndoa. Niko in a relationship in my 19s, 20. Oh. Nilikuwa na miaka ngapi? I was very young. I was very young. So if you imagine how young I am, naona ile shida yenye nimejiingiza niko nilijipata aje hapa. Mimi mtu mwenyewe I'm very vocal about people being nini domestic people in domestic violence situations. Nasemanga mbona mnakubalingi hizi vitu ziwafanyikie? Ile siku ilifanyikia nilielewa kwa nini. So nikalala. Yes, I'm going to give him, nitasema yeye okay, hakuniguza. Sawa, alihata. Zote alihata. Ani sawa, mimi simuingilii actually, hata sijasema si jina yake, so penye yako yeye ajue. Man, I have no ill feelings on you, but I have the shida yangu ni the situation. Sawa? Sawa. Nikalala asubuhi nikaamka, nilienda home. Na nikaenda nikaambia mzazi wangu nini imefanyika. Nikamwambia I told my mom. My mom the whole time ananiangalia na macho za umeangalia mtoto wako ukitaka kumwambia mbona unashinda ukifanya hivi, mbona unajifanyia hivi, lakini huwezi sema hivyo juu unajua how children react. Like ukimwambia kitu ata alafu you know it's an African parent. Ya bembelezi anakuambia tu roho safi, tumeona sasa ulifanya kitu kama hiyo, alafu sasa itakuirritate wewe mwenye umemwambia story unahitaji comfort na yeye anakuambia story zingine. So mimi my mom just comforted me in her wisdom, alini comfort na akasikiza hiyo story na hiyo story ikaisha. Okay, so mbona nimwambia hii story? Because as I know, like I'm not being condescending, because nilisikia mahali mtu akisema ati many people have a tendency to take, like give advice in a condescending kizungu. In short, Muna nini? Mnapeana advice ni kama you're looking down on people. So I'm not trying to do that. I swear, I swear, I swear, I swear, I swear. Okay, I swear. It's not like I know more than anybody else. I'm just saying, like, I'm giving from life experiences. Nimejitetea sana. Kama kawaida. Anyway, I was saying this story to say, you see how all those things happened and I thought, oh, I'm too good for that to happen to me. It can happen to me. It's because I was doing things for the plot, like without thinking. Like the little two bits things hapa hapa na pale nilikuwa na ignore nikidhani, ah, that's normal. Like right now, no, there's a shorty in uni who chali yako kazi yake ni kupigana, kugombana, mtu wa nduthi, mtu wa maji, kugombana, anapenda kugombana. Na wewe uko hapo ukijifanya that siku moja itakuwa wewe. Unadhani wewe ni very special. Okay, hiyo imefeel kama nimesema na madharau, sorry. Lakini let me just tell you, in his eyes nobody is special. Ajikosea yeye heshima akupe wewe aje? Juu kupigana na watu randomly ni kujikosea heshima. So atajikosea yeye mwenyewe heshima, atakuheshimu aje? Okay, kuna hiyo. There's also the thing for emotionally, they break you down. So they usually tell you a lot of nonsensical things. Because me, the things he used to do to say the most was like, okay, yes, I have a thing with my, I was very insecure about my weight, nini nini, si ndio? Because nilianza kuballoon immediately after giving birth. Okay, even before that I was bigger, but I was bigger, I was sculpted. Una get, like things were big in the right areas. But sasa after childbirth, nini nini, vitu ziko all over. Na me, I was a teen pregnancy, so yeah, it was tough times. So and I think it was a relationship after baby daddy wangu aende kucheza steeplechase. So he would like take digs at my size in general, ama he take digs at sijui like my nails. Anachimba tu, anachimba tu kashimo, anajaribu kukuchokoza na anajua anakuchokoza. Like for example, let me ask you, if a dude meets you wearing the clothes you're wearing right now and the makeup you're wearing right now, na uko katikati, anaanze kukuambia vile vitu nini zinakaa vibaya, so anataka kukuambia ali choose the worst out of his roster. Kazi yake ni kugeuza watu kama nini, vile Yesu aligeuza maji. Kazi yake tu ni ajaribu kukupindulia serikali kwako. And people don't think that that is a red flag, but kwangu I usually see it like it's a way to like establish control, yani kuona kama boundaries zako zinafika mpaka wapi, because you can't tell me that you found, ulimpata akiwa in her prime, mbona kazi yako ni kudidimia kunini the light? I understand like if you're correcting like a bad behavior, kama anaongeleshanga waiters vibaya, unamwambia, unamkalisha chini, unamwambia, "Mbona unaongeleshanga hivyo? Nini inakuanga shida?" See, like that one's correcting behavior, but changing the physical appearance of somebody, not even for the betterment of themselves. Okay, to assume ingekuwa demu wako anakunyonga sana na unamwambia itabidi umeanza kukunywa excess juu hata ina affect how you look, because alcohol, honestly, you ku age mbio mbio sana. So it messes with your skin, it messes with your pH, it messes with everything. Alafu umewekwa na beer gut kama dem, niulizeni mimi.
Eh? Sasa mpaka nanona ndio ulevi tu.
But so it could be constructive if you say, oh, the way you're using the drugs is affecting how you're looking physically, and you need to stop that, and I can help you in this way, this way. But sasa yeah, they're just trying to change you because of your makeup and your lashes. Kama anataka uache kupaka makeup, si akulipia makeup class? Eh, si alipe. Uende ulearn huko. Ama ako hapo ana watch na yeye YouTube. Because if you're invested in a relationship, vitu zingine unaweza fanya na yeye. But no, that's what they want is kukuzima, kukucontrol kama sheep in pasture. So that one's another one. So emotionally they break you down. Alafu they break you down like financially kama, okay, controversial, controversial. It's fine to be a stay at home girlfriend, fine, fine, fine. Hata sijui hiyo ni nini, but you can be a girlfriend who kazi yako tu ni kupewa pesa, fine, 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 fine. Problem is ni nani anakupea. Kama ni mtu atakupea alafu ashinda akikwambia kila siku, "Oh, I pay for this and this and this and this," and you can't do. Si basi usinipe ama si ujieke ama kaa nayo, because if you really wanted to give it out of complaining. And that is something I learned like as a parent, like niliget love is supposed to be so unconditional, you know? Like mi mtoto wangu anaweza nikasirisha. Oh, nilipata hapa ametoanisha makeup ya pesa mingi, ametoanisha, amemwaga. Yes, anger you flood inakuanga the first emotion juu wewe nani anapenda kuvunjiwa vitu? But unaona after the anger subsides, inafaa kuwa seconds in. Juu the anger iliniinuka na nikasema, "You know what, meza." Because yes, umekosea, but it's not the end of the world. Makeup ni kitu unaweza nunua ingine. Laptop yangu hata amekunywisha maji mara mbili. Ha, mtoto wangu bado ako hai na sikumgonga. Sikumgonga. And that's what I learned, that love is supposed to be unconditional to the point yenye si I said ati ufanyiwe madharau unyamazie, but vitu zingine, vitu tudogo tuki happen, your initial response is supposed to be, "Okay, hii imefanyika, how do we go about it? Am I willing to stay in this relationship hii vile imefanyika, Ama do we separate and go our ways separately? Ama yeah, you find another solution. Kitu mnaweza fix kama sijui demu wako hajui kupika chapo. Hiyo si kitu ya kuanza kumtusi every day. Chali yako hawezi. I had not thought about it in the male perspective. Yeah, even for a dude. Okay. Okay, wacha niseme kitu kingine controversial, controversial. As a man, come closer. As a man, manzi yako amezoea akijam kazi ni kukugwara, kukutandika, kukurushia. Unasema, ah, unajua nani akijam ni mkali. Unajua ni victim. Achana na huyo dem. Achana naye. Achana naye. Mpaka ajue kuregulate sasa. Again, again, again. A point I remembered. Kama kazi yao, whoever it is, male or female, kazi yao ni kukutupia vitu zenye hazikulengi but zinapiga vitu close to your proximity. Mlango pale. Wangu amewai punch. Oh, the same person I'm talking about in this story. He has ever punched a hole through like a door, his bathroom door. Hivi pa ikapita through. Akatoa mkono, alikuwa ameumia mkono. Akakuja na mimi ndo niling'ang'ana na hiyo mkono nikimwambia hapo sorry, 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 ni kama si kichwa changu alikuwa anajaribu kugonga. Alikuwa na picture kichwa changu akilenga hiyo mlango. You get? So yeah, they start hitting things around you before they start hitting you. So atavunja nini pale? Umeona wale wenye acha lenga kikasirika na tupanga simu anavunja na nunua ingine. My sister. Mwambie, let me and you be a, what we say, acquaintance. Achana naye, achana naye, enda home, enda home. You may get too serious in this building. Sorry. But yeah, that was the point of the video anyway. Ni take care of yourself. Like, love yourself before you expect others to love you. You get me? Love yourself to the point yenye mtu akikukosea heshima. Hata insults. Unaona watu wenye huku insult for no reason. Yaani hamjakosana tu anakutupia tu insult. Enda home. Just enda tu home. If you're uncomfortable, why are you still in the relationship? What's wrong with you? Okay, nothing's wrong with you, but really have some self-love enough to say, you know what, wacha niende home. It'll get worse from there. I'm not being like pessimistic, like it will get worse. It will eventually get worse. Hawezi sema ati, ah, unajua hanigongangi sana, alinigonga tu once juu alikuwa amejaa. Enda home. Enda home. Fanya tu, jipe tu ka favor, sema this isn't for me, let me go home. And then you'll be like, and you know some people like to like say like maybe it happens and not, no, it does not. It does not. In most of my relationship, actually, ni moja tu yenye nimewahi ekelewa hiyo chupa hapa. Hizo zingine sijawahi guzwa na hii mdomo ni the same. So sijawahi guzwa. Sijawahi guzwa hata kidogo. Hata no bruising nini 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 hiyo relationship too. And it's something that he needed to talk through in therapy, which I hope he, which he did eventually go, but another relationship it die. It was too little too late. You get me? And it will start as you're dating sometimes, and sometimes they will wait until you are bound to them. Like you see those stories where the woman is like, he was fine until we got married, and then when we got married, he started becoming violent. And they're like, oh, I don't know how I missed the red flags. You did miss them. You did miss them. Because I, nini, hata kama shetani hawezi jificha for long. Two horns tuko hapo. Oh, ni sura, but two horns tuko hapo. Okay? Amejificha. Ako hapa. Two horns ndio tu tunachungulia, lakini akijionyesha in full, anangoja akushike vizuri ndio ajionyeshe in full. So in some certain behaviors utaona useme, na akikasirika na kuanga overly passionate. Kazi ni kubang milango, kutupa vitu kunini. And this is despite gender. So it's across the board. So please take care of yourself, take care of your mental. Because these same people will make you feel so low and so utafeel vibaya kujihusu hadi they will keep you in this drain of death. Kazi yako tu ni kuzunguka drain, hauendi mahali. Yeah? You are circling the drain na siku moja utaenda utadedi. Juu wanakujaribu. Sasa atashinda akikwambia tu vitu tu, hapa inakula self esteem, inachip at your self esteem. Now you can't see yourself in another relationship. You unadhani this is the best I can get. Watu wengine udhani yes, it's money that inaweka. Yes, kuna wenye ni financial like constraints in put in that relationship. But si hata nyinyi mmesikia mademu wenye wako na pesa mingi bado in nini abusive relationships kwa nini? Juu the man has been there for so long. Mtu akishinda kikuwhisperia kitu kwa masikio continuously for 2-3 years, si utaanza kuiamini. So mtu akishinda akikwambia vile wewe ni sura mbaya, akishinda kukwambia how you are unlovable, you don't deserve this, nini nini, all you got, ati hata huko kwa job yenu chenye hii pesa unapewa tu juu wewe ni malaya nini nini, na wewe unajua hujawahi fanya kitu kama hiyo, utaanza kuiamini. Juu that's how it works. Utaanza kuiamini and you think of yourself so lowly that utaona hapa siwezi toka. Wewe ni chali cha demu ameshinda akikwambia oh you're so ugly, you're so unlovable nini nini. Na people think it's not cute. Ashinda akikwambia how you are unlovable, you have nothing going for yourself, oh nini nini. You can't get another girl like me. Anakuvunja anakuvunja kila siku, umeanza kuiamini. And now you're stuck. Huwezi toka juu you are so afraid to be alone. Hautaki kutoka hapo. Being alone is fine. I've been alone for a couple of months. We are going to a year. Nimededi. Steady. Steady. Steady at all. And I thought I would die because I was also in that moment in I was so like nikikaa alone even for a second, people would assume I'm ugly.
Never been an ugly bitch. Never. I'm a fine babe. Okay? So I had to get myself out of that hole. Ako kashimo, and I had to like change the people that I was listening to. So I stopped listening to inaitwaje? Stopped listening to things that would bring me down. Kaanza kusikiza watu wenye at least even if you listen to their content una feel uplifted. You get like una feel like yes, there are things that I did wrong. Fine. But I'm not stuck there forever. I can make steps and change. And also the other person did something wrong. And that has nothing to do with me. Yani shida yake aende akae huko. Mimi chenye inanihusu ni mimi. The only person you need to improve is yourself. Wewe kazi yako tu ni kusema I can change him, I can change him. Kwani yeye ni diaper? Msinikasirishe saa hizi. Anyway, that was the video of the day. Hadi mimi nimejikasirisha. Nimekumbuka tu hivyo ni not that nilipeana trigger warning. But anyway, I hope that as we continue to like grow as a channel, we grow emotionally and we become better men and women who can yani go through life knowing hakuna mtu anaweza nitoa kwa hii pedestal nimejiwekea. Hamtacheza na mimi. But yeah, that was the video for today. Please like, share and subscribe. I'm saying it quickly because I can see the minutes are going and I have 1 minute left. Yeah, like it if you like it, share it if you share it, subscribe to my page and go to my TikTok and also follow me there. I love you guys. Bye. I'm going to make another video for my hair. That's why I'm in a bonnet. Ni excuse too. Please. Yeah, and that was the video for today. If you have any questions and if you have any stories you want to give me, go to my Instagram and tell me, darling. I'll share them for you discreetly. If you have any questions, go to my inbox, my Instagram. Those ones, that's for the ones who care. If you don't care, please, oh, sorry. See, whoa, sorry. Yeah, that's it for today, guys. Mwah.
Okay, you can go now. Thank you.
Won't you be my me?